Hello, mambo vipi mdau mfaji wa Fety Media, ni time nyingine hii hapa nzuri kabisa. Tunakutana hapa Fety Media kwa lengo moja tu, kuendelea kuhabarishana, kupeana mambo ya hapa na pale. Wewe kama mdau wa Fety Media upate kupata kile kitu ambacho una deserve kupata. Wewe mdau wa michezo, masuala ya michezo, news zote za michezo ziko hapa. Wewe mdau wa masuala ya siasa pia, yote unakwenda kupata hapa katika channel kupendwa kabisa ya Fety Media. Nikumbushe tu kumkumbusha rafiki yako ambaye bado hajasubscribe channel ya Fety Media, mwambie subscribe kwa sababu kuna vitu vingi anapishana navyo, vitu vingi vizuri. Kuna masuala fulani hivi ya mikasa, mikasa inajenga, mikasa inafundisha, mikasa ina vingi. Licha ya kufundisha tu, unaweza kuwa ni miongoni mwa mtu ambaye akatoa ushauri kwa mtu muhusika mwenyewe mkasa wake akapata kupona. So ni kitu fulani ambacho we have to tufuatilie ili mradi tuendelee kupata mambo mbalimbali kutoka kwenye upande hizo za mikasa. Lakini pia entertainment news ndio kama hizi hapa, michezo na vitu vingine, udambu wote unakuja kupata hapa Fety Media. As I told you, tuko na mengi. Nitajitahidi nikuletee katika yale machache ambayo tumekuandalia kwa siku ya leo. So mambo mengine tunazidi kupeana katika habari zijazo huko mbele. Lakini kubwa kuliko ni bifu kubwa ambayo inaendelea kati ya pande mbili za wanandugu hawa. Inavyosemekana wanandugu wa mama mmoja baba mmoja. Namzungumzia ndugu yetu Martha Mwaipaja pamoja na Beatrice Mwaipaja. Kama ushawahi kusikia hilo jina au ushawahi kusikiza nyimbo au wherever ulipokuwa umekutana nalo, basi hawa ni wanandugu wa baba mmoja na mama mmoja. Wote ni waimba nyimbo za Injili Tanzania, na tumemjua Beatrice Mwaipaja kupitia Martha Mwaipaja. So kulitokea kabifubifu fulani au kamchafuko fulani akalitokea hapo katikati, kalizua balaa, kalizua mengi, tulipata kujionea mengi, kusikia mengi, kujua hata yale mambo ambayo tulikuwa hatuyajui kati ya wao wawili. Sababu ni ipi? Sababu ya Martha Mwaipaja kuachana na mume wake ni ipi? Sababu ya Joan na vitu vingine kama hivyo ni vipi? Kwa hiyo tulikuwa hatuvijui kabisa. Lakini baada ya huo mtafaruku kutokea, tukapata kumjua mama yake Martha Mwaipaja, tukapata kujua upande wa Martha Mwaipaja. Lakini kutokana na hayo yote yaliyoendelea, Martha Mwaipaja akufungua kinywa chake kuzungumza kwamba yule sio mama yake au la, kuzungumza yale ambayo alikuwa anashutumiwa. Kubwa kuliko ambayo alikuwa anashutumiwa ni kutokana na binti ambaye inaonekana alikuwa amemwathiri, au binti ambaye amemchukua kwa lengo la kumlea na kumchukulia kama ni mwanae, kwamba ni binti ambaye amekuwa kikwazo katika familia ya Martha Mwaipaja. Wanakuambia tofauti mwanzo na sasa ni tofauti, kwamba Martha Mwaipaja ana ule upendo juu ya ndugu zake, ana ule upendo juu ya mama yake, yani mtu ambaye hajali, tofauti na mwanzo ambapo alikuwa yeye kabla huyo mtoto kuingia katika maisha yao, alimaarufu kama Sister Joan. So siku ya leo pia tupata kuamka na hizo habari. Baada ya kupita pita huku na kule, tumekutana na hiyo habari ambayo ikiwahusanisha ndugu wao kwamba varangati limerudi tena, na jambo linaonekana ndugu yetu Beatrice Mwaipaja anakasirishwa na Martha Mwaipaja. Kwa nini umpigie mama kila siku kulalamika wakati wewe umetuambia tusikuingie katika maisha yako na vitu vingine kama hivyo hapo. Mambo mengi yamezungumzika, mambo mengi yanaendelea huko, lakini kubwa kuliko ni swala la bibie huyo Sister Joan ambaye anaonekana kama ndio kikwazo cha familia. Lakini mpaka sasa msimamo wa Martha Mwaipaja mwenyewe ulipo, anakwambia hataki mtu amuingilie yeye na binti yake. Anakwambia kila mtu ana mtoto wake, basi kila mtu apambane na watoto wake, lakini sio kuja kuendelea kumwataki huyo binti ambaye kwa jina la Sister Joan, kumtukana, kumtupia maneno ambayo sio mazuri. Yapo mengi ambayo ametoka yakimshambulia binti kwamba sio mtu wa kawaida, ni mtu anatumia ndumba, ni mtu mwenye masuala fulani fulani ambayo kimaadili hayako vizuri. Mambo ni mengi yamezungumzika na hatuwezi tukazungumza hapa wazi wazi kutokana na sheria fulani fulani. Huwezi ukaongea tu mradi kuwafaidisha watu au kuwafanya watu wafurahi wakati unakwenda unakiuka maadili ya kikazi. So inakuwa ni vitu vile ambavyo havifai katika jamii. Lakini mpaka sasa tumeona ugomvi wao umezidi kuwa moto, lakini hatujui mwisho wake utakuwa ni upi. Licha kwamba Martha Mwaipaja ameendelea kusisitiza sana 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 kwamba watu wasimuingilie juu ya malezi yake yeye na binti yake huyo ambaye anafika jina la Joan. Umeona? Kwa upande wa mama alikuwa amezungumza mengi sana, alifanya interview nyingi nyingi sana katika media tofauti tofauti, lakini inavyoonekana bwana hajapata majibu ambayo alikuwa anahitaji kupata kutoka kwa Martha Mwaipaja. Vivyo hivyo pia Mama pia alizungumza mengi juu ya mtoto Martha Mwaipaja, historia ya maisha yao, jinsi walivyotoka Mbeya mpaka kuja Dar es Salaam kuwalea na vitu vingine vingi tu alivizungumza kwa wazi. Jambo ambalo lilikuwa linasubiriwa kwa watu wengi ni je, Martha Mwaipaja atazungumza kujibu kile kitu ambacho mama yake anadai kwamba hamjali, hana upendo na ndugu zake na vitu vingine kama hivyo. Bado Martha Mwaipaja hajajibu hilo, lakini amekuwa ni mtu wa upande mmoja kwamba hataki binti huyu ambaye anaitwa John kwamba ashambulie kwa matusi aina yoyote yale. Kwa msimamo wa Martha Mwaipaja huko hapo hapo, bado hajajibu kile kitu ambacho watu wengi wangependa kutaka kusikia kutoka kwake, zidi ya hizo shutuma mbalimbali ambazo zimekuwa zikisikia kutoka upande wa pili, yani upande wa mama yake na dada yake Beatrice Mwaipaja. So ni hayo tu, kama kutokana na lolote ambayo itakuwa inaendelea kwa upande wao hao, hatutosita kuacha kusogezea katika chini yako pendwa kabisa ya Fety Media, sababu mmeiamini kwa lengo moja tu la kuendelea kuhabarisha, kukupa habari moto moto. Nikushukuru kwa muda wako, tukutane time nyingine. Mahali ni hapa Fety Media. We love you so much. Bye bye.